Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu zangu, leo nakusudia kuzungumzia kuhusiana na vazi. Vazi hili ni vazi ambalo linajulikana kwa jina la chupi. Usione kama natumia maneno makali, lakini chupi ni aina ya nguo ambayo huvaliwa na wanadamu, iwe mwanamke au mwanaume, japo wapo wanaume ambao hawatumii, wanatumia bukta, lakini pia wapo wanawake wanaotumia skin tight badala ya chupi. Lakini mahmakana, hii ni aina moja ya vazi ambalo linafanana, kwa maana nguo ya ndani kwa lugha nyepesi. Hii chupi au nguo ya ndani, watu wengi tumekuwa tukishindwa kujua madhara ya nguo hii pindi unapokuwa umekosea katika uhifadhi. Wazee wa zamani walikuwa na ada kwamba unapofua nguo ya ndani basi hauianiki nje, hii nguo itaanikwa ndani na kwa hifadhi maalum. Lakini wengi tumekuwa tunashindwa kujua madhara pindi chupi yako au nguo ya ndani inapochukuliwa na kupelekwa uchawini. Nguo hii pindi inapokuwa imepelekwa uchawini, ama pindi nguo ya ndani inapokuwa imeibiwa na kushikwa na wachawi, basi imekuwa ni nguo yenye madhara zaidi, na madhara haya yamekuwa yakisababisha matatizo mengi sana katika maisha ambayo tunakuwa tukiishi. Na nguo hii pindi inapokuwa inachukuliwa, basi huweza kusababisha madhara kwa mtu aliyeibiwa kwa kutengenezewa aina ya uchawi unaojulikana kama sihru akumi. Ni aina ya uchawi ambao mara nyingi huathiri sana mfumo wa uzazi, ima kufunga riziki, ukawa na nuksi kali ambayo nuksi hii itakutaabisha, itakutesa na itakusumbua na kukosa matabibu kwa wakati husika. Na athari gani nyingine zinaweza zikamfika mtu ambaye nguo yake ya ndani ama chupi yake imechukuliwa na kwenda kufanyiwa makafara uchawini? Mtu huyo anaweza akawa na dalili zisizopungua 9 mpaka 10. A ama moja, atakuwa na tatizo la kukosa hedhi kama ni mwanamke. Pili, kupata hedhi isiyoeleweka, kwa maana anaweza akapata leo akasubiri miezi miwili mbele mitatu, au akapata kwa mwezi mara mbili, japokuwa madaktari wakati mwingine huwaambia watu kwamba una uzazi mwingi, uzazi wa karibu na kadhalika, lakini hili ni tatizo ambalo sio tatizo rafiki kwa mwenye kusibiwa na tatizo hili. Na si ama tatu, mimba kuharibika bila sababu za kidaktari. Nne, kutoshika mimba kabisa. Tano, kukutwa na maradhi yasiyotibika mfano wa fangasi ya kizazi, na fangasi hizo zikawa ni nunda na sugu kutibika. Ima mtu akawa na tatizo la maradhi yasiyoeleweka kama vile kutoka maji mengi ukeni na maji ambayo yanakuwa na asidi kali yanayosababisha miwasho na maradhi yanayofanana na kaswende, gono na maradhi mengineyo, lakini bado yanarudi katika mfumo wa fangasi. Na si hivyo, bado mtu huyo atakuwa na matatizo mfano wa UTI sugu, kuziba kwa mirija, na kila inapokuwa inazibuliwa hiyo mirija au kukutwa na maradhi kama ya uvimbe PID, na kila anapokuwa akitibiwa unashangaa ndani ya miezi 6 3 tatizo linaonekana kurejea tena. Kwa mpaka mtu anaonekana ana maradhi sugu. Wengine hufanyiwa upasuaji bila ya mafanikio, kwa sababu upasuaji utafanywa baada ya miezi 5 6 tatizo linarudi tena. Kumbe tatizo watu wamerogelezwa na bado hawajapata wataalamu husika kwa wakati mwafaka. Kisha kuwa na anasema kuwa na mbegu zisizokomaa kwa mwanaume. Mwanaume anakuwa hawezi kukomaza mbegu. Yani uwezo wa kumtungisha mimba mwanamke unakuwa ni mdogo. Hii ni kwa mwanaume. Pia kuishiwa nguvu pindi unapokuwa katika suala la tendo la ndoa. Kama ni mwanaume, kusinyaa pasipo sababu za kidaktari, kwamba unaweza kuwa unaingia alafu unajikuta unaishiwa kwamba huwezi kufika tamati ya tendo la ndoa, kwani katika jimaa unakuwa huwezi kufika tamati, kwa maana unakuwa unakatikiwa pumzi njiani. Haya ni matatizo ambayo watu huwa yanawafika kwa kuchezewa kishirikina kwa kutumia nguo ya ndani. Kwa hivyo kikubwa, Hakuna jambo lililo bora la msingi na shupavu kama kuhifadhi vizuri nguo yako ya ndani, kwa sababu hiyo ni hatari sana pindi wachawi wanapokuwa wameipata. Tunaishi tukiwa hatujui nani mbaya na nani mzuri. Bahati mbaya kwamba mchawi hana alama usoni ambayo wewe utamtazama na kusema huyu ni mchawi, au nyumba yake haina bango kama vile alivyo mjumbe wa nyumba kumi kumi kwamba atapandisha bendera ya kijani kwa kujua kwamba yule ni mjumbe wa nyumba kumi. Mchawi hana alama hizo. Kwa hivyo kikubwa ni kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Maradhi haya yamewadhuru wengi, yamewatesa wengi, na wengi wana haha kutafuta uzazi, kutafuta ndoa, riziki zimekuwa ni shida, vifungo vya riziki vimekuwa ni vigumu. Kumbe watu walichukua nguo ya ndani wakaenda kuifukia katika kaburi la mtu mzima ama la mtu mzee aliyekuwa maarufu wa mji, umepigwa nuksi ya kutosha. Wengine hufungwa na mayaiviza na kutumbukizwa katika mashimo ya choo kwa makafara na michoro maalum ya matalasimu, ambapo haya ni majambo mabaya kabisa, na Mwenyezi Mungu atawahukumu hawa watu wenye kutenda mitendo hii ya kuharibu maisha na furaha za wanadamu wenzao. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia sahihi. Kwa hivyo ndugu yangu, usiteseke sana. Matibabu ya mambo haya ama matibabu ya maradhi haya hupatikana na hutibika. Niite Chief, patikana Goba Mpakani, Dar es Salaam, kwa namba ya simu alama ya kujumlisha 255 784 638989. Assalamu alaikum warahmatullahi.